Mpango yetu kwa matibabu, na mumesikia vile tumepanga. Tumepitisha sheria zote, tumepitisha regulations zote. Sasa tutakuwa na mfumo mpya. Saa hizi wizara itatoa mwongozo vile kila mmoja wetu atasajiliwa katika mpango mpya wa matibabu. Ndio wale ambao hawana uwezo kabisa wa kulipia chochote pale hospitalini, sisi kama taifa, serikali ya Kenya tuwalipie na tuhakikisha kwamba wako na bima kama Wakenya wengine. Wale wanalipa kiwango cha juu tuwapunguzie kama hawana uwezo. Wale mshahara kubwa kama mimi na Sakaja na hawa wadosi tulipe zaidi, ndio tuweze kupeleka Kenya yetu mbele. That is the commitment we have. Vile vile ni kupanga ajira ya vijana wetu, na wakati tunapanga ajira ya vijana wetu, tuko na mipango karibu manne ambayo tunapanga ajira ya hawa vijana: housing, export of labor, digital jobs, and other interventions that we are making, including our special economic zones and also our county aggregation and industrial parks, so that we can create opportunities for young people to work in Kenya and contribute their energy, their talent, their expertise in driving the economy of our country. Haya mipango yote ni kwa sababu tunataka tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema we did something to make sure that nobody slept hungry. We did something to make sure that those who were sick got attention. We did something to make sure that our young people had something to do. We did something to make sure that people have water to drink. It is in the plan of God.